Wa Mungu, wazee na wachungaji, tuinue mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako, tujalie ile neema. Tangu Agano la Kale uliwabariki watoto. Katika Agano Jipya Yesu alisema, acheni watoto wadogo waje kwangu, na walikuja kwa Yesu akawabariki. Kwa njia hii tunainua watoto hawa, kila mtoto kwa jina lake. Baba, umbariki, mbariki. Tunakemea magonjwa katika maisha ya watoto hawa, tunaalika afya. Tunakemea madhaifu katika maisha ya watoto hawa, tunaalika bidii, courage na nguvu ndani ya maisha ya watoto hawa. Wakomalishe katika woga wako, wakomalishe katika kuwatii wazazi, wakomalishe katika kufanya kazi. Ndani ya masomo wapatie akili ya masomo na ujibu kwa mahitaji ya masomo. Bariki wazazi wao, maana ukabariki wazazi wao, nao watapata kitu ya kuweza kujibu kwa ajili ya mahitaji ya masomo ya watoto, kwa ajili ya mahitaji ya maisha ya watoto. Acha watoto hawa waone baraka zako, e Mungu, wainue kwa minuko mikubwa. Hawa watoto wasikuwe chini, siku moja wakuwe juu, maana wewe ni Mungu unayebariki. Wasikuwe mkia, wakuwe kichwa ndani ya maisha yao. Wabariki, tunakuhitaji wanapoenda soma ibada yao, acha waweze kukusikiliza wewe Mungu na wewe uweze kukutana na wao. Wabariki, tunakuomba katika jina la Mwokozi wetu ni Yesu Kristo, amena. Basi mnaweza kwenda kwa nafasi ya kusoma. Basi tunaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, zungumza nasi, tunakualika katika jina la Yesu, amina. Tumwalike mara moja Mama Rose, atafika hapa kuweza kutusomea kwanza vitabu viwili. Anasoma kitabu cha Kutoka na kitabu ya Watesalonika wa kwanza. Tunaweza kuanza vitabu vitatu. Kutoka 33:11, Exode 33:11. Watesalonika, unaanza Kutoka 33:11, alafu tutaenda kwa Watesalonika 5:17 na 18, na nyuma tutamalizia kwa Yakobo 5:13.
Kama tumepata kitabu cha Kutoka 33, tutasoma shairi la 11 na tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiongea na Musa uso kwa uso kama mtu na rafiki yake. Kisha Musa alirudi tena kambini. Naye kijana Joshua mwana wa Nuni ambaye alikuwa mtumishi wake hakuondoka hemani. Ni neno la Bwana. Amina.
Amina. Watesalonika wa kwanza sura 5 verse ya 17 na 18.
Watesalonika wa kwanza sura 5
17 18.
17 18. Kama tumepata kitabu cha Watesalonika wa kwanza, tutaanzia shairi la 17 na tutafika 18 na tusome kwa jina la Yesu. Salini kila wakati na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayetaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Ni neno la Bwana. Amina.
Alafu malizie katika Yakobo 5:13, ndio ile verse moja tu.
Yakobo 5:13, na tusome kwa jina la Yesu. Je, pana mtu yeyote miongoni mwenu aliye na shida?
Anapashwa kusali. Je, yuko mwenye furaha? Anapashwa kuimba nyimbo za sifa. Ni neno la Bwana. Amina.
Amen. Unaweza kukaa. Mungu akubariki. Somo ya leo ni maombi katika maisha ya Mkristo. Somo yenyewe nafuata somo ambazo tuliweza kumaliza juma jana ya ubatizo. Wale ambao tulikuwa nao hapa siku ya 4 tuliendelesha, na halafu leo tunaendelesha. Tuliwaambia kuna somo ingine tuliwatangazia itakuwa siku ya 4, lakini kwa sababu juma hii ni ya minafa, somo yenyewe tunairudisha kwa juma ingine, tutafuata matangazo. Juma ya ubatizo tulizungumzia madhabahu. Madhabahu ina kazi mbili. Kuna kazi ya mtu kwa Mungu na Mungu kwa mtu. Kwenye madhabahu tunaenda kutana na Mungu. Kuko relation ya mtu na Mungu na relation ya Mungu na mtu. Alafu kwenye madhabahu, kile ambacho kina prime kwenye madhabahu, kile ambacho kinakuwa na nafasi kubwa kwenye madhabahu ni maombi. Kwa sababu tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Na ndio maana na hekalu zote kuanza walivyoanza, maana walikuwa wanasomea kwenye miti, wakajenga hema, alafu wakajenga hekalu. Katika Agano la Kale walikuwa wanasema pale ni mahali pa maombi. Nilikuwa ninafuata jana Yesu Kristo akizungumza na watu ambao walikuja kuleta biashara kwenye hekalu. Alipofukuza watu akawaambia, hii imeandikwa kuwa nyumba ya nini? Ya maombi. Hekalu ni nyumba ya maombi. Tunapokuja hapa tunakuja kwa maombi. Tungelikuwa na nafasi tungelikuambia hekalu, aina mbalimbali za hekalu. Miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuambia tukiendelea, lazima sisi kama watu binafsi tujue tunapasha ndani yetu kuwa na watu wa maombi, kwa sababu miili yetu kwanza ni hekalu. Lazima mwenyewe uwe muombaji na haujafika hapa hekaluni. Lakini pia hekalu ni nafasi pa maombi. Kwa hiyo siku Mungu atatupatia nafasi, tutapima kukazia namna gani, lakini nitakisema tu kidogo Mungu anavyozungumza na sisi. Lakini maombi ni sisi tunazungumza na Mungu, alafu inatembea pamoja, tunazungumza na Mungu na Mungu anazungumza na sisi. Ndio maana maombi ni ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa maombi unaonekana katika mashairi ambayo tumesoma ndani ya kitabu cha Yakobo sura 5 verse ya 13. Umepatwa na shida. Verse imesema ufanye nini? Uombe. Tangu Adamu alipoanguka, akaingia ndani ya shida, akaingia ndani ya matatizo. Sote tunazaliwa na Adamu, sote tunapitia matatizo. Maisha katika mwili ni maisha ya shida na matatizo. Hakuna solution ambayo tunaweza kuipata mahali pengine isipokuwa kuja katika uso wa Bwana. Mungu ndo anakuwa anajibu kwa mahitaji yetu yote. Iwe mahitaji material, iwe mahitaji spiritual, iwe mahitaji mental, iwe mahitaji gani, Hakuna mwenye iko na jibu asipokuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaanza sasa somo yetu tukisema maombi ni nini? Maombi, kama Mungu atatupatia nafasi mtapata matangazo. Tuna juma moja yenye tutafuata nyuma ya juma hii, juma ya maombi. Wale wa ibada ya kwanza wametangaziwa. Lazima tukue na maombi ya kufunga mwaka na kuombea mwaka ambao unakuja. Mtu hamalizake mwaka na hakuingia maombi ya kushukuru Mungu kumalizisha mwaka, lakini pia na ya kuombea kuingia mu mwaka yenye inakuja. Mkristo haingiake mu mwaka shali ipumayo mu mwaka wamabi ipumyo moretunji nayo rikandi ipumyo kwiwe. Mtu hawezi maliza mwaka alafu akatae kuingia maombi ya kushukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mwaka na kuombea mwaka unaokuja. Shida yetu ni kwamba makanisa tushaikamata sawa ma sakose, sawa ma chama. Tunakuwa mkanisa tu sawa chama. Kwa maombi kusiwe haituoneshe kitu. Lakini kama tunajua ni hekalu ya Mungu, tunajua ni kanisa ya Mungu, lazima tushukuru Mungu mwaka unapomalizika. Lazima tuombe Mungu aweze akatuingiza katika mwaka unaokuja na atushindanie ndani ya mwaka unaokuja, atuletee amani ndani ya mwaka unaokuja, ajibu mahitaji yetu kwa mwaka unaokuja, atupatie afya kwa mwaka unaokuja, atupatie pesa kwa mwaka unaokuja. Ndio. Alafu nimekamata maana moja kati ya maana mengi. Mwele ingine juma ile tutaendelesha maana mbalimbali. Nimeikamata katika Kutoka, maana ya kwanza ya maombi. Kutoka 33 na verse ya 11. Inasema kwamba maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu. Na tukisema mazungumzo, kama mimi ninasema ninazungumza na Karle hapa, nikasema tuko nazungumza, ni kwamba mimi ninasema na yeye anasema, si ndio? Nikasema mimi peke yangu, yeye haseme, ni mazungumzo. Kusema mazungumzo ni kwamba wawili wanazungumza, wote mwingine anasema na mwingine anasema. Ile ndio mazungumzo. Kama maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu, ni kwamba mtu anasema na Mungu anasema. Kama Mungu haseme, haiko mazungumzo. Ndio. Na kama Mungu hayazungumzaka na wewe, omba Mungu. Kama Mungu haseme, haiko mazungumzo. Tuko mkanisa ambayo ni kanisa la Kristo ya Mungu aliye hai. Wenye bako mu makanisa za sanamu, bale miungu yao haizungumzake nabo. Lakini sisi ambao tuko na Mungu aliye hai, Mungu wetu anasemaka. Na kama wewe unafuata Mungu aliye sanamu, bila kuangalia sanamu haisemaki. Lakini kama uko na Mungu aliye hai, Mungu anazungumza. Ndio. Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Kutoka 33 verse ya 11 inasema Mungu alizungumza na Musa namna gani? Uso kwa uso, kama mtu anavyozungumza na nani? Na rafiki yake. Kama unataka Mungu akuzungumzie, uwe rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanashindwaka kusikiliza Mungu au kusikia Mungu anazungumza na wao kwa sababu hawajakuwa marafiki wa Mungu. Mungu anasema alizungumza na Musa uso kwa uso kama mtu anavyozungumza na rafiki yake. Lazima tuwe rafiki za Mungu.
Maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu. Ile ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili, kuna vitu ambavyo vinazuiza maombi yasiweze kumfikia Mungu. Vitu ambavyo vinazuiza maombi yasiweze kumfikia Mungu, kama una mwenye naandika naweza andika Isaya 51 verse ya kwanza na verse ya pili, ni zambi. Mungu hakamatanake na haikalake fasi ya zambi, hashirikianake na zambi. Esaïe 59 1 na 2. Anasema msifikiri kwamba masikio yangu yalikuwa mazito hata nisiweze kusikia maombi yenu, lakini maovu yenu yamefanya nini? Yamewatenga ninyi na mimi hata nisiweze kufanya nini? Nisiweze kusikia. Zambi ndani ya maisha ni jambo ambayo inaachaka Mungu. Unaweza kuingia hata musajuru ya mafungo, Mungu haangalie, Mungu hasikie, kwa sababu zambi iko ndani ya maisha yako. Kwa hiyo lazima kuepukana na zambi ndani ya maisha. Kitu ya pili, mwenyeko naandika, andika Petro wa kwanza sura 3 na verse ya 7. Mzozo kati ya mume na mke, mkaanza kukutana bibi na bwana, hata mtaingia mafungo, hakuna maombi ambayo Mungu atasikia. Kitu ya tatu, Mathayo 5:23 na 24. Mzozo kati ya wewe muombaji na jirani. Unagombana na jirani yako, hata unaingia mafungo, hakuna maombi itafika kwa Mungu. Kitu ya nne, Luka 19 verse ya 8. Unakamata kitu cha mtu kwa nguvu, kwa sababu uko na pesa au kwa sababu uko na nguvu, unamnyang'anya parcele yake. Mjane balijenga parcele na bwana yake, bwana yake anakufa, wewe kwa sababu ko grand frère ya mwenye alikufa, ko petit frère ya mwenye alikufa, unanyang'anya parcele yenyewe haukutumikiaka. Hata utaingiaka mafungo ya 100 jours, hakuna siku Mungu atasikiaka. Hakuna. Kamata kitu ya mtu kwa nguvu na unaingia maombi, hata utacheza chorus, hatutarukaruka, hatutaingia vipindi, hakuna kitu itafika kwa Mungu. Kitu ya tano, Mathayo 6:17 na 15, kutosamehe. Mtu mwenye hasamehe yake, hatunaingia viwango vya maombi ya aina gani? Uko unachoka bure. Kula bugali yako, usiingie hata mu mafungo. Kula chakula yako, acha kujitesa, acha kujipatia estoma ya bure. Basi watu wa mafungo tunaingia kama estoma sana. Ni wachache wenyewe wanaingia kama vipindi wenyewe banakosaka estoma. Hausamehe yake. Ungali nasema ile zambi ya zamani yenyewe balikufanyiaka makosa ya zamani, leo ungali unairudilia, hausamehe yake. Hata unaingia maombi ya aina gani, hakuna kitu unafanya. Iko makelele mbele za Bwana. Sina nafasi, ile ilikuwa mashairi ya Amos. Nasema kuna maombi yenyewe ni makelele mbele za Bwana. Mathayo 23 verse ya 13 inasema juu ya unafiki, hypocrisie. Wa hypocrites. Batu ya sura mbili, anakuwa kama iko kuweye saa uko pale. Ukishatoka anaanza kusema huyu mwenye alikuwa, naonesha kiti kwenye ulikuwa. Hypocrite, munafiki. Ingia vipindi vya maombi hakuna.
Anacheka na wewe mimi ndani yake. Andika yale mashairi kwa sababu tunakimbia nyuma ya saa. Mezali 22 verse ya 26 hadi 27. Mtu anayekamata deni na hataki kulipa ile deni. Kukamata deni haiyakuwa problem, sababu sisi tushakuwa na vikundi vya kukopeshana. Lakini unakamata deni unakuwa sawa vikundi vyenyewe viliishaka. Kimoya kitu cha bapasteur, bachungaji, Revera Silve. Na niko Virunga mimi naingia mkikundi cha bachungaji, sakose ya bachungaji natia mo $250. Mungu Baba. Nawaza nishaingia mkikundi ya bachungaji. Faranga zilishakaisha, kikundi kilishakaisha. Mtu anajikopesha kama ni sisa, kama ni mili. Kumbe mchungaji yeye kwa kuokoka wa. Unaanza ikawa unasema 250 yangu vraiment inaishia wapi? Ishapotea. Kujikopesha haiyakuwa mubaya, lakini ukakuwa na roho ya kutokulipa. Hatuna ingia vipindi vya namna gani? Hakuna maombi tasikiwa na Mungu. Nafurahia mwenyewe alihubiri hapa asubuhi, nilikuwa namfuata, nilikuwa naandika matangazo kule yulo na niko namfuata. Naye iko nasema juu ya maombi. Nikasema kumbe Roho alitumika pamoja na sisi. Hatukupatana na yeye. Alikuja na mimi nikakuja, lakini naye akafundisha somo ya maombi. Akasema sasa Roho manake ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamate tu ile kwa vizuizo vya maombi ni vingi. Ile juma ninakualika, juma ya kufuata ya mimi nafahamu. Sasa kama maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu, Mungu anasema nasi munjia ngapi na anasema nasi namna gani? Sasa tunasema Mungu anazungumzaka na sisi, anasemaka na sisi kwa njia gani? Katika Waebrania 1 verse ya kwanza hadi 6, njia kubwa yenye Mungu anasema nasi ni njia ya neno lake, Biblia. Ile ni njia kubwa. Hii ni sauti ya Mungu. Usiku wake muombaji mwenye hasomake Biblia. Usiku wake Mkristo mwenye hasomake Biblia. Unaposoma Biblia, hiyo ndiyo njia kubwa ambayo Mungu anazungumza nasi. Sikiliza ile neno kama sauti ya Mungu. Sikiliza hii kama sauti ya Mungu. Njia ya pili ambayo Mungu anasema nasi, ile nilipenda tusome ile verse. Mama Rose pia tusomee Yobu 33 verset 14 à 16. Wa mitambo kama iko kule anaweza tusukumia hiyo tu hapa, sababu sisi tuko na Zanzibar. Yangu ni Zanzibar na ya huyu ni Zanzibar. Sijui kwa mitambo kama kuna hata ya français. Yobu 33 verset 14 à 16. Wanze isoma ndo tutasoma ya kule kwa mitambo. Yobu 33.
Yobu 33.
Shairi 14 fika 16. Kama tumepata kitabu cha Yobu sura 33, tutaanza kwa shairi la 14 fika 16 na tusome kwa jina la Yesu. Mungu anaposema hutumia njia moja au njia nyingine, lakini mtu hatambui. Mungu huongea na watu katika ndoto na maono. Wakati wa usingizi mzito unapowavamia. Wanaposinzia vitandani mwao, hapo huwafungulia watu masikio yao, huwatia hofu kwa maonyo yake. Nimesoma shairi la 16.
Bariki. Ile ni Swahili Zanzibar. Waswahili Kongo anaweza simama anasoma na wa Francais. Katikati ya kundi kuna mtu ana Swahili Kongo? Ndio. Alafu wa Francais atasoma nyuma ya Swahili Kongo. Maana Mungu anasema mara moja, anasema hata mara mbili. Mtu afikirie venye Mungu anasema. Mungu anasema katika ndoto, anasema na katika maono ya usiku. Wakati wa usingizi mzito. Anafungua masikio ya watu na kutia muhuri kwa mafundisho yake au kwa neno lake. Naweza achia pale wa Français, naweza soma.
Français Louis Segond inasema: Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde.
Tantôt d'une manière,
Il parle par des songes, par des visions nocturnes, Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche.
Parle de songes, par des visions.
Alors il leur donne des avertissements et met le sceau à ses instructions.
Et met les sceaux À ses instructions. Ndio pale balisema vile. Fasi ingine wanasema son enseignement, fasi ingine anasema à sa parole. Njia ya kwanza nimesema Mungu anasema nasi kwa njia ya neno lake, ndiyo kubwa. Lakini maverse haya yanasema Mungu anazungumza nasi pia katika ndoto na katika maono. Ile juma niko ninakualika ufike, kwa sababu tutakwambia kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu, kuna ndoto zinatoka kwa shetani na kuna ndoto zinazotoka kwako wewe mwenyewe. Namna gani utajua hizi ndoto zinatoka kwa Mungu? Namna gani utajua ndoto hizi zinatoka kwa shetani? Kuja mwa ile juma. Usikuwe nasema ndoto yote ilitoka kwa Mungu. Farsere moya mu maombi na tuko, Mungu anisamee mimi na mtayamo farsere alikuwa muombaji, mimi alikuwa bebe spirituel. Butembo. Anasimama, alilota. Analota iko na lunga na mwingine intercessor mwenye tulikuwa naye mkundi. Anasema Mungu alishanionyesha kama huyu ndo atakuwa bibi yangu, sababu nililota tuko na lunga naye. Anasema juu ndoto mie muombaji, ndoto tu itatoka kwa Mungu. Na Mungu akazungumzia maule musika akasema kama ilitoka kwa Mungu na mimi atanilotesha. Sababu hakutokeaka ye Maria peke yake, alitokeaka na Yosefu. Ni muma 2000 kama 2001, 2000, 2003, 2000 na ningali Butembo pale, lakini mpaka hivi Mungu haya atokeaka ule musika aseme atalunga na ule. Kila mtu alishaenda lunga bwake, Garso alishaenda lunga bwake na Fia alishalunga bwake, lakini Garso alisema hivi ni ndoto tu, tena niko muombaji, inatoka kwa Mungu. Namna gani utajua ndoto inayotoka kwa Mungu na ndoto inayotoka kwako? Akose niseme pale kadogo kumwenye atafanya juma na iko nafikiria, lakini mwele juma tutakaziaka pale.
Utusomee mule mu français. Ile ni Swahili gani? Ni Kiingereza. Mhubiri, Ecclesiastes 5:3. Mhubiri 5:3.
Ecclésiaste 5, 3. Car si les songes naissent de la multitude des occupations,
Unaweza achia pale. Si les songes naissent de la multitude des occupations. Ile ni Louis Segond nafikiri. Unaweza achia pale. Les songes naissent de la multitude des occupations. Phrase kura inasema juu ya shida au maprobleme mingi zenye tunakuwa nazo njo zinazala. Waswahili, kuna mtu Waswahili? Papa nani, tusomee Mswahili 5:3. Ndoto zinakuja kwa sababu ya kazi nyingi. Unaweza achia hata pale, maana ndoto zinakuja kwa sababu ya kazi nyingi. Ukishachoka unalota, zile haziko za kutoka kwa Mungu, wewe ulichoka. Sasa kichwa yetu inagabulana na sehemu tatu, kuko conscient, subconscient na inconscient. Alafu ile hibibambazi ni hidogo hidogo henye inagabula ile. Sasa unachoka hinaregeaka, hinapitisha vyenye biko inconscient vinakuya musubconscient, vinafika mconscient busiku. Sasa uko nalala, njoo uko unalota vya butoto na vya mubukiana na vyenye ulionaka Goma na Butembo, vyote vinachangana vinavurugana. Wewe ulishachoka, ndo unavilota, unasema vinatoka kwa Mungu. Ulichoka. Tungelikuwa na nafasi tungewasomea. Sasa inasema wakati mtu anakuwa na mafikiri mingi analotaka. Sasa ulishayalisha mwanamke musika mroho yako uko mu maombi usema ningeoa huyu, kisha unalota unasema vilitoka kwa Mungu. Alafu Mungu anasemaka kwa ndoto, lakini ni ndoto gani? Na kualika chuma ile. Anasema pia kwa maono. Alafu conclusion ya pale nasema anaposema kwa ndoto na maombi na maono ni kwa ajili ya kutia muhuri kwa mafundisho yake. Ndoto zote zenye Mungu aliletaka mu Biblia na zenye analeta leo ni za kukuya kuhakikisha na kutia muhuri kwa mafundisho. Mungu alishaka sema mu Apocalypse kumwisho pale, hakuna kuongeza wala kupunguza, na yeye peke hawezi leta vingine tofauti na vyenye alisemaka mu Biblia. Akaleta ndoto kwa Maria, ni vyenye vilikuwaka tu mu Agano la Kale kwa nabii, akasema tazama bikira ata. Mungu anasema kanasi kwa njia ya ndoto na maono, lakini lazima uingie kiroho. Njia nyingine Mungu anasema nasi kwa njia ya matukio. Mwenye kunaandika andika Romains chapitre 8 verset 28. Kwa njia ya matukio na circumstance, lazima kila matukio jifunza kusikiliza Mungu. Andika Watesalonika, andika Romains chapitre 8 verset 28. Mungu anasema nasi kwa njia ya waamini wengine. Mungu anaweza zungumza na wewe, anapitia mtu mwingine ajili ya kukusaidia. Andika Mezali 24:6. Mungu anaweza kusema nasi kupitia sauti ya Roho Mtakatifu anayesema ndani yetu. Maana Roho anashuhudia na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Unaweza kusikia sauti ya Mungu ndani yako. Saa gani utofautishe sauti ya zamiri yako na sauti ya Roho Mtakatifu? Na kualika ili uweze kuiandika Zaburi 26 de Jeremie 20:12. Ni Kamate ile tu kwa ajili ya namna Mungu anavyozungumza nasi. Kuna siri ya kuomba na halafu Mungu asikie maombi yako na aweze akayajibu. Siri ya maombi kusikiwa na kujibiwa na Mungu. Yakobo 5:15 hadi 18. Tungelipata nafasi tungelisoma, lakini nitaomba tu tusome ile mashairi. Mtu mmoja tusomee Yakobo 5:15 hadi 18, lakini ya Roma utaandika Waroma 12 verse ya kwanza na ya pili. Yakobo 5:15 hadi 18. Kuna mtu wa Swahili amepata? Anaweza kutusomea. 15 hadi 18. Ndio. Amina.
Wakiomba kwa imani, mgonjwa ataponyeshwa.
Mtu akiomba kwa imani, mgonjwa ataponeshwa. Endelea.
Bwana atampatia nafuu na dhambi alizozitenda zitaondolewa.
Endelea.
Basi ungamieni dhambi zenu.
Ile inasema ungameni dhambi zenu, ya Swahili inasema Swahili Kongo msameheane. Tuendelee. Kirini.
Naombeaneni ili mpate kuponywa.
Ndio, endelea.
Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi.
Pale nasema mtu mwema, lakini Swahili Kongo inasema mwenye haki. Ile ndio niko natafuta. Endelea.
Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Aliomba kwa moyo mvua isinyeshe, nayo haikunyesha nchini kwa muda wa miaka 3 na miezi 6.
Unafika ku 18?
18 sasa. Kisha akaomba tena, mvua ikanyesha kutoka angani na nchi ikatoa mazao yake. Amina.
Unaweza achia pale, mtu anaweza ongeza Roma chapitre 12 verset 1 na 2 na mashairi mengine Mungu atatupatia nafasi. Lakini humu mko vitu ambavyo tunataka kusema na vingine vinakuwa katika Yakobo. Andika Yakobo sura 1 verse ya 6 mpaka 8. Imani. Imani ni kitu kikubwa katika maombi ambacho kinaacha Mungu anasikia maombi na kuijibu. Imani. Romains chapitre 1er verset 17 inaeleza juu ya imani mbili. Kuna imani inayookoa na imani katika maisha ya Ukristo. Kuokoka, tunaamini kazi Yesu alifanya kwa msalaba, ile ni imani inayookoa. Lakini ile Roma inasema nyuma ya kuokoka sasa tunaitwa kuishi kwa imani. Ulishaokoka kwa imani ya kazi yenyewe ilifanyika kwa msalaba, lakini sasa maisha yako lazima itembee tena maisha ya imani. Ndio tunaita imani katika maisha ya Ukristo. Kwa hiyo zile imani mbili zinahitajika. Kwanza ya wokovu, sasa ulishakaamini Yesu porque uombe Mungu asikie. Kwa sababu sasa unaamini Yesu unafanyika mwana wa Mungu, na Mungu anajikuta iko mudeni kwako, akuchunge na akusikilize sawa vile baba anasikiliza mtoto wake. Lakini pia ukishapata ile imani, lazima ukuwe na imani katika maisha ya Ukristo kwamba hata kama tungali katika dunia, kwa sababu katika Yohane Yesu anasema siombi kwamba watoe katika dunia, lakini wachunge na yule mwovu. Wakati tuko katika dunia, tuko katika vita vya kiroho. Nilikuwa ninasoma asubuhi kuna juu ya somo ya vita vya kiroho. Combat spirituel. Kila mtu mwenye ameokoka iko ndani ya vita vya kiroho. Usiseme baombaji hapo peke ndio biko mu vita vya kiroho, baimbaji ndio biko mu vita vya kiroho, bapastori ndio biko. Kila mwenye alishakaokoka uko mu vita vya kiroho. Kwa sababu ulishakatoka kwa shetani, umehama, lakini ungali katika dunia yenye shetani iko ndani. Ndio maana Yesu anaomba anasema, sitaki uwatoshe mule, lakini uwachunge na yule muovu. Alafu Lazima tuweze kujua kwamba katika maisha ambayo tunakuwa ndani yake tunaitwa kuweza kuwa na imani ndani ya maisha ya Ukristo. Imani ya kujua hata shetani atanguruma namna gani alishakashindwa. Hata kama kule kuwambute kwenye tulikuwa tunatumika zamani na kwenda hubiri kule mfore kwa Toriale, wanasemaka kitumba ya nyoka haiishe voga. Lakini nyoka ilishakufa tu. Sasa ushu kama ile nyoka ilishakufa. Ndio mtu anaweza shituka nyoka, lakini unajua sema ilishakufa. Hatutumike ndani ya maisha ya Ukristo ili tugombane na shetani, lakini tunatumika ndani ya maisha ya Ukristo kwenda tunaalika nguvu za Mungu, kwenda tunaalika Mungu ndo mwenye anatugombania, Mungu ndo mwenye anatushindania, Mungu ndo mwenye anatupigania. Ndio maana naomba kualika Mungu. Hautagombana na shetani na mangumi. Njoo maerere yenyewe tulikuwa tunaingia mo sasa tuliokoka. Sasa tuliokoka kabisa. Tulikuwa tunapiga na bibambazi na mangumi. Kuna gombana shetani na unapiga bibambazi mangumi bibambazi. Shetani haiko wa mwili. Hata kama utaingia kunapiga kibambazi mangumi, shetani anakuangalia tu hivi. Mumukamate shetani. Mumupige. Munapiga, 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 munapiga. Anawaangalia. Mumkanyake nguvu. Miguu na mikono. Ngali nakumbuka mmapriari yetu, twanga miguu na mikono, tunatwanga miguu na mikono. Shetani anawaangalia, hanako miguu na mikono ya kutwanga. Vita vyetu si kwa mwili na nyama, lakini vita vyetu, soma Waefeso sura 6, tunagombana na mamlaka ya anga. Ni mambo ya kiroho, haiko mambo ya mwili. Ndio maana tutaona mambo mengine tunapoteremka. Mungu akujalie ile neema. Imani. Mwa ile mashairi mko usamehe. Mwa ile mashairi mko kutenda haki. Lazima tuwe watu wa kutenda haki ili Mungu asikie maombi yetu. Mungu kudumu katika maombi. Alafu tunaenda Muromenye nisema uandike, mnakuwa kutoa miili yetu iwe dhabihu. Lazima kujitolea. Tutaiona sasa tunafika karibu kumwisho. Jambo lingine ni kuomba kwa jina la Yesu Kristo ili Mungu asikie maombi yetu. Jambo lingine ni kuomba pamoja na uhakika bila mashaka, Yakobo 1:6 mpaka 8. Niliwaambia muandike ile. Jambo lingine ni kukaa katika neno la Mungu na kuliishi. Mtu mwenye haishi neno la Mungu, unasikia neno la Mungu hauliishi, Mungu asikiake maombi yake. Sasa unaomba, Mungu anasema, mie nilisema na wewe haukusikia vyangu. Sasa unataka vyako, njoo nijibie nisikie. Lazima uishi neno la Mungu. Jambo lingine ni kuomba ukiwa na amani ya roho. Na mambo mengine. Zile ni siri kubwa kubwa za kuacha Mungu anasikia maombi yetu. Jambo ya ine, lazima tuwe na muda wa upekee pamoja na Mungu, lakini pia na muda wa kuomba pamoja na wengine. Andika kitabu kimoja hapa, niliandika vinne, au kama unaweza kuandika Samueli wa kwanza 1:9 hadi 19, Danieli 6:11, Luka 5:16, Mathayo 6:6. Ile ni muda ya upekee pamoja na Mungu. Wale wenye tumeputa pale, iwe Danieli alikuwa na muda wa upekee pamoja na Mungu. Hapa ni Ana aliyezala Samueli, kwa Samueli ya kwanza alikuwa na muda ya upekee pamoja na Mungu. Alafu kwa nafasi ya pili unaweza kuandika Kuomba pamoja na wengine Kutoka 17 verse ya 8 hadi 16. Mara hiyo Musa mwenyewe Mungu alisema anazungumuza naye uso kwa uso. Mimi kulikuwa na wakati yenye alikuwa anahitaji msaada ya wengine. Mungu anasema ninazungumza na Musa uso kwa uso kama mtu anavyozungumza na rafiki yake. Lakini kuna wakati alikuwa anachoka na anahitaji msaada ya watu wengine. Kitu ya kwanza nilisema na waongozi. Kama unasoma chapitre 18, hizi machapitre zinafatana. Hii yenye tumeandika hapa ni 17. Kutoka 17 verse ya 8 hadi 16. Mtu anaweza kutusomea? Papa, unaweza kutusomea pale Kutoka 17 8 hadi 16.
Shairi la 8, 17 shairi la 8 inasema kama ifuatavyo.
Mpaka 16. Ndio.
Halafu Amaleki akakuja akapigana na Israeli kwa Refidimu.
Ndio.
Musa akamwambia Yoshua, utuchagulie watu natoka pigana na Amaleki. Kesho nitasimama juu ya kichwa cha kilima na fimbo ya Mungu mkononi mwangu.
Ndio.
Hivi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Ndio.
Akapigana na Amaleki. Musa, Haruni na Huri wakapanda hata kichwa cha kilima.
Ndio.
Na ilikuwa wakati Musa aliponyanyua mkono wake, Israeli wakashinda. Na wakati aliposhusha mkono wake, Amaleki akawashinda.
Ndio.
Lakini mkono wa Musa ulikuwa mzito, wakatoa jiwe na kuliweka chini yake, akaketi juu yake. Haruni na Huri wakategemeza mikono yake juu, mmoja kwa upande mmoja na mwingine kwa upande mwingine, wala mkono yake haikusitasita hata jua liliposhuka.
Na Huri
Yoshua
Afadhaisha.
Akafadhaisha Abimeleki na watu wake wa ukali kwa ukali wa upanga.
Wa upanga.
Bwana akamwambia Musa,
Andika.
andika maneno haya kwa ukumbusho ndani ya kitabu,
Uandike mkitabu yenye umeona.
kisha uyaseme masikioni mwa Yoshua, kwa kuwa nitaharibu kabisa ukumbusho wa Amaleki toka chini ya mbingu.
Masikioni mwa Yoshua.
15.
Unaweza achia pale. Kuna maombi ya upekee na maombi ya kundi. Musa alikuwa na ile wakati ya kuomba peke yake na Mungu, lakini kulikuwa wakati yenye anakuta ameshindwa. Waamaleki wanagombana na Israeli. Musa anaambia Yoshua, enda na jeshi kwenye shamba ya vita, lakini mimi nitapanda kwa mlima na Huri na Haruni. Wakapanda. Vita ilikuwa inagombana kule ku champ de bataille, lakini victoire ilikuwa ni huku kukichwa ya kilima kumaombi. Wakati Musa alikuwa anaomba na nguvu, alafu Israeli ilikuwa inashinda, inarudisha Waamaleki nyuma. Wakati Musa anachoka, Waamaleki wanapiga Israeli.
Sitapita pale nisipokuambia vita haiko katika shamba ya vita, vita iko mlimani, kwenye maombi. Iwe vita yako ya mwili, iwe vita yako ya jamaa, iwe vita yako ya asili, iwe vita yako, haiko mshamba ya vita, iko kwenye maombi. Alafu Musa anaomba peke yake, anachoka. Sasa Haruni na Huri biko naangalia. Sasa Musa iko naomba nguvu, Israeli inashinda. Sasa anachoka, Waamaleki waadui wanashinda. Ndio bakasema, hivi iko nachoka, alishachoka, tujiunge. Bakajiunga. Kwanza bakaleta jiwe bakamwikarisha, mwingine akamata hii mkono na mwingine hii, bote bakanyangula mikono, bakaingia mu intercession ya watu tatu, na halafu Israeli ikatumika mpaka magharibi, ikamaliza maadui yote. Musa ni mwenyewe Mungu alizungumza naye uso kwa uso, lakini alikuwa na muda yenyewe alikuwa anachoka. Alihitaji kushikiwa mkono na watu wengine. Eske unakuwa na wakati ya kushirikisha watu mahitaji yako? Uko na wakati ya kushirikisha ba intercesseur mahitaji yako? Au unasema nilishaka choka kuomba, nilishaka choka, nilishaka choka. Uwe na muda wa kuomba peke yako na uwe na muda ya kuomba pamoja na wengine. Wengine wanatia nguvu kwenye ulikuwa umechoka, wanakuinua. Na halafu Mungu anasikia na anatenda. Hii vingine tutaviendelesha mjuma ya maombi. Somo nilitayarisha ya mrefu, kulikuwa position wakati ya maombi, kulikuwa viwango vya maombi, alafu hii mambo mengine tutaitia msiku ile juma ya maombi. Lakini Mungu aamshe roho ya maombi ndani yako. Hakuna maisha ya Ukristo kama hakuna maombi. Kama hauombaki hauko Mkristo. Kuko dini tatu zenye mulimwengu mzima banayua ni dini za kitabu na ni dini za maombi. Na zote zinatoka kwa Abrahamu. Alafu dini ya Kikristo ni mojawapo wa zile dini, mkiwamo dini ya Kiyahudi, nabo wako na kitabu na ni watu ya maombi. Mkiwamo Waislamu, nabo wako na kitabu na wanaingia maombi. Lakini sie tuna Yesu ambaye anatukonekte mara moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko muombaji, hauko Mkristo. Kama hauko muombaji, hauko Mkristo, tu n'es pas chrétien. Kanisa ambalo haliombaki haiko kanisa, ni chama. Kanisa ambalo halina maombi ni chama. Lazima kanisa liingie maombi ili lijulikane kwamba ni kanisa. Lazima uingie maombi ili ujulikane kwamba uko Mkristo. Mungu akujalie neema. Na ninakuombea Mungu akupatie roho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuinue wewe muombaji. Nabariki yaka mtumishi wa Mungu mwenye alifanya mwezi juma moja hapa ya maombi. Siku alinitosha mubare, le même jour niliokoka, le même jour akaniingiza muveye. Tukaveesi wawili, deux personnes, mie na yeye. Ile ile siku niliokoka. Après juma moja akanipeleka 3 jours tukaenda Butanda, wenyewe wanayo Butembo. Mu migomba ya Butanda. 3 jours jeûne sec. Ndio tukabakia kunyumba, tutakula kumaragi, tutasikia kwa harufu. Tukaenda 3 jours. Ndio kwenye nilitaka teremuka. Tutaingia mwabyo sasa, tunaingia mpale.
Kuna viwango vya maombi na lazima tutoe miili yetu kama dhabihu. Usikuwa unaombaomba kila siku na unakula. Kuna muda ambao unakatala chakula. Ana alipokutana, mashairi tulikuwa tumeisoma hatuieleze juu ya Ana. Anakutana siku mingi hajazala, akaingia kipindi cha mafungo mpaka alichoka na akaanza kushindwa kusema, sababu aliingia mafungo mpaka anaanza tingiza midomo, alishachoka, anatoa mwili kama dhabihu. Kuna Eli anaona anasema, huyu mtu alishalewa, lazima tulewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulewe maombi. Tusibakie kwa makanisa ya 18e siècle, tuingie mkanisa zenye zinaipanda viwango vya maombi. Leo Katoi wanatayarisha maombi ya mwisho ya mwaka. Leo Virunga tuko mu maombi ya 33 jours ya kufunga mwaka. Mwaka ingine tulikuwa na 2 mois, leo walipunguza 33 jours. Mpaka leo tufunge mwaka na tuingie mwaka ingine. Kanisa lazima tuingie. Sisi tutakamata juma moja tu. Ukajua kufunga utafunga, ukakuta hautaweza kufunga ukuye mu maombi, utaomba tu, utabarikiwa hata kama hautakuwa mu mafungo. Lakini mwenye atajisikia kufunga atafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie ile neema na akufanye kuwa muombaji. Kuna baraka na kuna majibu kwa mahitaji na kwa maisha yetu ikiwa tutaomba. Mungu abariki neno lake. Amen.
Tashangilia tena Mungu kwa neno lake la asubuhi ya leo. Tunashukuru pia mhubiri kwa somo nzuri. Mungu aendelee kumbariki. Hivi tutaalika mzee Isaac Mahamba kwa ajili ya maombi baada ya somo.
Tunasema asante Bwana Mungu wetu, maana